Yes, okay. Katika matukio Afrika upande wa uchumi leo jicho letu linaanza kutupeleka kule nchini Tanzania. Nchini Tanzania katika upande wa uchumi tumeweza kupata hii taarifa kutoka ni EWURA. EWURA imeweza kusema kuwa hifadhi ya mafuta ya Tanzania ni petroli ya siku 27 na dizeli ya siku 19, mafuta ya ndege ni siku 35. Hivyo kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA Mhandisi Godfrey Chiburunje amesema kiasi cha mafuta kilichopo kuanzia jana Ijumaa Aprili tarehe 1 mwaka 2022 ni lita za petroli zinazotosha matumizi ya siku 27, dizeli kwa siku 19 na mafuta ya taa kwa siku 108 na mafuta ya ndege kwa siku 35. Hivyo amesema sheria inataka hifadhi ya mafuta ya kuanzia siku 15. Tanzania hatuko vibaya, japo tunapaswa kuongeza uwezo wetu wa kuhifadhi zaidi, na tuna maghala makubwa matatu yenye uwezo wa kuhifadhi mafuta kwa siku 122 katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Aidha, Mhandisi Chiburunje amesema Aprili tarehe 24 mwaka 2022 kuna meli zitakazoingiza mafuta nchini kupitia bandari ya jijini Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Hivyo hiyo ni taarifa ya EWURA. EWURA imeweza kusema kuwa hifadhi ya mafuta Tanzania ni petroli ambayo ni ya siku 27 na dizeli iliyopo ni ya siku 19 na mafuta ya ndege ni ya siku 35. Hivyo kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA Mhandisi Godfrey Chiburunje amesema kiasi cha mafuta kilichopo kuanzia jana Ijumaa tarehe 1 mwaka 2022 ni lita za petroli zinazotosha matumizi ya siku 27, dizeli ni kwa siku 19 na mafuta ya taa ni kwa siku 108 na mafuta ya ndege ni kwa siku 35. Okay, kwa hiyo hivyo katika kuongezea ameweza kusema kwamba aidha sheria inataka hifadhi ya mafuta ya kuanzia siku 15. Tanzania hatuko vibaya, japo wamesema kuwa tunapaswa kuongeza uwezo wetu wa kuhifadhi zaidi, na tuna maghala makubwa matatu yenye uwezo wa kuhifadhi mafuta kwa siku 122 kati ya mikoa ya Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Hivyo aidha Mhandisi Chiburunje amesema kuwa Aprili 24 mwaka 2022 kuna meli ambazo zitaweza kutia nanga na zitaingiza mafuta nchini kupitia bandari ya Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Hivyo tukiweza kujikumbusha katika matukio Afrika, bado jicho letu liko hapa hapa nchini Tanzania ambako kuna hichi kisanga nacho katika wiki hii nacho kimeweza kushangaza miongoni mwa Watanzania. Hii ni kule jijini Dar es Salaam kuwa wanaotumia hao ni watu waliokuwa wanamtumia mjamzito feki kuiba pikipiki. Huyo ni mjamzito feki kama katika bali picha hapo unapomuona, hilo ni tumbo la plastiki ambalo linabandikwa, afu huku kwingine anajivisha gundi. Kwa hiyo hiyo ni hao walikuwepo ni huyu bwana anaitwa Aziza Hamza mwenye umri wa miaka 21, anatumiwa kujifanya mjamzito na kuchukua pikipiki kisha kwenda walipo ambapo wamejificha. Huyo ni bwana Mohamed Omari mwenye umri wa miaka 27 na Athumani Abdallah mwenye umri wa miaka 29 na Hassan Twaha mwenye umri wa miaka 21 ambapo hupola pikipiki. Kwa hiyo huyu dada walikuwa wanamtumia, huyu Aziza wanamtumia, kwa hiyo anajifanya mjamzito na kuwafikisha kumfikisha yule bodaboda mpaka eneo ambapo hawa mabwana walikuwa wanaweza kujificha na kufanya uhalifu. Pia imebainika watu hao upeleka pikipiki kwa Omari Salumu Mwenye umri wa miaka 30 ambaye hutoa GPRS kwa pikipiki zenye ving'amuzi. Ndipo Athumani Mohamed Bakari mwenye umri wa miaka 42 huzitafutia kadi na kuziuza Mtwara na Lindi. Aidha, Sofia Musa mwenye umri wa miaka 28 hutengeneza kadi na baadaye kumpelekea Ibrahim Ali mwenye umri wa miaka 31 ambaye hudurufu kadi za pikipiki hizo. Na katika matukio Afrika, jicho letu basi linaweza kuangazia kule nchini Kenya, ambapo Kenya mahakama kuu yabadilisha mabadiliko ya katiba. Mahakama ya juu nchini Kenya imetangaza kuwa mabadiliko ya katiba yaliyopendekezwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu ni kinyume cha sheria. Hata hivyo, mahakama imeweka wazi kuwa bunge linaweza kuwasilisha tena mapendekezo hayo itakapothibitika kuwa Rais Uhuru Kenyatta hakuwa na ushawishi katika mapendekezo hayo. Inaeleza marekebisho hayo yangepanua mamlaka na kuongeza idadi ya viti vya ubunge toka 290 hadi 360 na yangekuwa mabadiliko makubwa kwenye mfumo wa siasa wa nchini Kenya. Nayo tukiendelea katika matukio Afrika upande wa siasa ndani ya wiki hii, tumeweza kupata hii taarifa ya hicho Chama cha Mapinduzi CCM baada ya kumpitisha Kinana kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania bara. Wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi wamemchagua Abdulrahman Kinana kuwa makamu mwenyekiti wa CCM bara kwa kura za ndio 1875. Wajumbe waliopiga kura ni 1875. Hakuna kura za hapana, yani zote zilikuwa ni ndio, wala kura ambazo zilizoharibika hazikuweza kupatikana hapo awali. Kinana, tukiweza kujikumbusha, alikuwa ni katibu mkuu wa chama hicho. Na katika habari kuu upande wa pili tumeweza kuona ili kule tukielekea kule nchini Urusi, taarifa hii ya ghala la mafuta rashambuliwa. Gavana wa jimbo la Belgorod Vyacheslav Gladkov ameishutumu Ukraine kushambulia ghala la mafuta la Belgorod nchini Urusi na kujeruhi watu wawili. Belgorod ni eneo la mpakani mwa Urusi na Ukraini, na hii ni mara ya pili kwa eneo hilo kupata shambulio, ambapo awali ghala la silaha lililipuliwa. Na katika michezo na burudani, tuenda kuona hii ni draw ya kombe la dunia kule Hispania, kombe la dunia Hispania, Ujerumani, kundi moja. Hiyo ni draw ya kupanga makundi ya michuano ya kombe la dunia mwaka 2022 imefanyika leo huko Doha, Qatar. Katika draw hiyo Senegal imewekwa kundi moja na Uholanzi, huku Morocco ikiwa kundi moja na Ubelgiji na Croatia. Euro Playoff in Wales, Ukraine au Scotland, 1CP Playoff 1 in Peru, Australia au UAE ISP Playoff 2 in New Zealand, Costa Rica.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.